Habari yako rafiki yangu. Leo natamani kuzungumza na wewe juu ya madhara ya hofu. Hofu imekuwa tabia ambayo imefanya watu wengi sana washindwe kufikia malengo yao. Hofu imefanya wengi washindwe kufikia na kutimiza njozi zao. Wapo watu wengi ambao walitamani kuwa madaktari wakubwa, lakini kwa sababu ya hofu hawakuweza. Wapo watu wengi ambao walitamani kuwa mainjinia wenye akili nyingi sana, lakini kwa sababu ya hofu hawakuweza. Wapo watu ambao walitamani kuwa wanajeshi wenye akili na mbinu nyingi, lakini kwa sababu ya hofu hawakuweza. Wapo watu ambao kwa sababu ya hofu wameshindwa hata kuanzisha familia, kuingia kwenye ndoa, kuwa na mke, kuwa na mume. Wapo watu ambao kwa sababu ya hofu wameshindwa kuwalea watoto wao katika mazingira yatakayowafanya kuwa wajasiri na kutimiza malengo yao. Kwa sababu ya hofu, wapo watoto ambao wamewaona wazazi wao kuwa vikwazo, wanawaogopa, wamekuwa na hofu ndani yao, kuna vitu ambavyo vinawazuia. Lakini utagundua kwamba ndani ya kila mwanadamu kuna kitu cha thamani na kikubwa sana. Hivi una habari kwamba shetani anaogopa hicho kitu kilichoko ndani yako? Hivi una habari kwamba shetani anaogopa uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako? Na ndiyo maana anasababisha hofu katika maisha yako. Ukigundua hilo, ukawa na hekima ya kumwomba Mungu akupatie ushindi dhidi ya hofu, utakuwa umefanya jambo la maana sana katika maisha yako. Utatimiza njozi zako. Sikiliza, hofu imefanya wengi washindwe kufikia hata kile ambacho walikiweza na wangekuwa wamekifanya kwa muda mrefu sana. Na wengi wanashindwa kutumia fursa ambazo zinakuja kwenye maisha yao kwa sababu ya hofu. Sasa nataka nikuambie jambo hili. Usiahirishe safari yako kwa sababu ya hofu. Usiahirishe kufikia malengo yako kwa sababu ya hofu. Daudi anasema katika Zaburi ya 23 ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, maana Bwana wewe u pamoja nami. Bwana yuko pamoja nawe. Unapokuwa na Mungu, huna sababu ya kuwa na hofu. Usiogope mawimbi katika safari yako. Usiogope tufani katika safari yako. Usiogope kukatishwa tamaa kwa namna yoyote katika safari yako. Ishinde hofu. Muombe Mungu akuambukize ujasiri alio nao. Utembee katika ujasiri, ushinde vikwazo. Utembee katika ujasiri, ushinde mawimbi, ili ufikie malengo yako. Na Mungu anafurahia watu wake wanapofikia malengo yao. Mungu akuondolee hofu katika maisha yako. Usikate tamaa, songa mbele na Mungu yuko pamoja nawe katika jina lake Yesu. Amen.